Bwana, naitwa Salumu Omari Salumu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kama katibu wa michezo na burudani. Niliwaambia Fountain Gate hapa hapa sisi kwetu Jamhuri kama kwa Mkapa. Niliwaambia toka tulipotoka na Tanzania Prison. Muulize Tanzania Prison kilichomkuta, na hapa Fountain Gate kimemkuta kile kile. Sasa basi wape salamu Tabora United, tunakwenda huko huko. Niliwaambia hapa Jamhuri kwetu kama kwa Mkapa, kila mtu akija kipondo tu. Humu tu. Jamani, Dodoma Jiji la sio la.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Kenneth Dawson Tamamilo, ni shabiki wa Dodoma Jiji kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Binafsi nichukue nafasi kwanza kuipongeza Dodoma Jiji kama timu yangu ambayo nimekuja kwa ajili yake. Nakumbuka juzi tu tumetoka kumponda Tanzania Prison, lakini pia tukatuma salamu hapa hapo kwenye uwanja kwamba tunamkaribisha sana Fountain Gate na tunaenda kumponda pia. Binafsi tuseme kwamba tumejiandaa kikamilifu sisi kama mashabiki, tutaenda na vibe ya kutosha kuelekea Tabora, na kama semaji wa timu alivyokwisha zungumza, tutaenda na mabasi matatu. Kwa hiyo tunaenda kutia vibe, tunaenda kumchinja Tabora United kwake huko huko. Sisi Dodoma Jiji tumejipanga mwaka huu ni mwendo wa kuchinja tu, iwe nyumbani iwe ugenini, ni mwendo wa kupiga tu. Tunasema kwamba ni kwenda juu, hatushuki chini. Asante sana mwandishi habari.
Shukuru tumepata matokeo. Nafikiri kikubwa ni wape pongezi vijana wangu, kazi nzuri wamefanya, mechi ilikuwa ngumu, wamejitoa na tumeweza kupata matokeo. Hilo ndio kubwa. Cha kwanza kwenye mpira kinachotakiwa hicho. Yaani mimi kazi yangu mwalimu kutengeneza njia. Sawa? Tunakwenda labda tunakwenda Ilazo. Si ndio? Tunakwenda Ilazo. Wewe utapita huku kwa waziri mkuu, mwingine atapita huku Morogoro Road, wote tunatakiwa tufike wapi? Ilazo. Sasa mimi kazi yangu ni kuelekeza njia, tunapita hii, tunapita bungeni pale, tunawasalimia waheshimiwa wetu pale kidogo, tunapiga piga mizinga, tunachukua hela, alafu tukitoka pale sasa tunaenda zetu Ilazo. Tunanyoosha moja kwa moja. Tusikate ile Morena kuingia hivi, tutachelewa. Tuongoze. Kwa hiyo tukifika Ilazo ndo kazi yangu mimi mwalimu. Kwa hiyo mwalimu kwanza mimi nakusanya vijana na watengeneza pattern ya kucheza ili tuweze kufika golini. Kikubwa tunafunga. Kikubwa tunataka pointi ngapi? Pointi 3. Liverpool anaongoza ligi ya Uingereza. Ana mechi ngapi? Anafunga lakini huku yeye anafungwa. Lakini kikubwa anakusanya nini? Anakusanya alama. Kwa hiyo siku zote kwenye mpira ukitaka kufunga, labda nikupe siri moja. Ukitaka kufunga ina maana muwe wengi mbele, muweze kuwa out number adui ili muweze kuwa wao wapungufu muweze kufunga. Sasa pale pale wakinasa mpira kama wako vizuri kwenye transition, wakiwapiga counter attack, ndio maana unakuta timu nzuri inashambulia, wakikustukiza tu wanakufunga. Unaona? Kwa sasa sisi sasa hivi tunataka point 3. Wewe funga kwetu. Lakini sisi na kwako tutafanyaje? Funga moja, sisi tutafunga mbili. Funga tatu, sisi tutafunga nne.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kama ambavyo tulitarajia. Matokeo hayajawa rafiki kwa upande wetu, kwa sababu matarajio yetu ni sisi tuweze kupata alama tatu hii leo. Isivyo bahati tumezipoteza hizo alama tatu na zimekwenda kwa wenzetu. Niwapongeze wachezaji wetu, wamepambana sana, wameonyesha tofauti mkubwa, wameonyesha mabadiliko makubwa. Ukitazama namna ambavyo tumecheza mechi nne zilizopita na leo namna ambavyo tumecheza, utaona kwamba grafu yetu inapanda na kuna mabadiliko ya kiuchezaji ambayo yanatokea kwenye timu yetu. Kwa hiyo niwapongeze Dodoma Jiji kwa kufanikiwa kupata ushindi. Yaliyotokea kwenye dakika 90 hapa uwanjani yanakuwa hayana sababu tena kuyaelezea, kwa sababu waliotazama mchezo kwenye runinga wameona namna ambavyo wenzetu wamenufaika pia pengine kwa maamuzi yaliyotokea kwenye mchezo wameona. Kwa hatuna kisingizio, hakuna cha kuwalaumu. Tunasema wao pia waamuzi ni binadamu, na sisi tulichukua hilo la kibinadamu, na focus yetu sasa inakwenda kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Tanzania Prison tukiwa nyumbani. Ni mchezo ambao kwa namna yoyote atakavyokuwa lazima tupambane kuweza kupata alama tatu ili tuweze kukaa kwenye eneo nzuri.
Matokeo haya yanawanyima furaha kiasi gani?
Sana sana. Ni pole pia kwa mashabiki ambao wamesafiri kutoka Babati kuja kuisupport timu. Ni matokeo ambayo yametuumiza kwa sababu ametushusha tena chini kutoka kwenye nafasi ambayo tulikuwa. Kwa hiyo inaendelea kutupeleka kwenye nafasi mbaya zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimesema lazima tuone namna gani tunaliondoa ile tatizo la kutoshinda kwenye mechi zinazokuja. Timu inaendelea kustruggle, inaendelea kupambana kuona tunaweza kuondoka kwenye hiki kisima cha kutofunga, kisima cha kutopata matokeo mazuri kwenye mechi zinazokuja. Kwa hiyo mimi naamini atatokea tu mtu mwingine na ataweza kutufungia magoli. Mechi bado zipo nyingi sana.
Kwamba nitamfundisha vitu hivi. Kwanza namna ya kujaza uwanja, lakini sio unaweza watu wakajaa alafu wasishangilie. Amekuja na kikundi chake pale cha kikundi cha hovyo wameingia, lakini baada ya mimi kuleta mdundiko wote mashabiki zake wakahamia wakawa Wa kwangu. Umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo nilitaka nimfundishe kwanza namna ya kujaza mashabiki uwanjani, lakini pia namna ya kucheza mpira unapokuwa nyumbani, utulivu wa hali ya juu na namna ya kupata matokeo kwenye dakika 90 halali kabisa. Kwa hiyo nimpe pole ndugu yangu, ndio soka. Niwaombe tu, Fountain Gate asili yao ni Dodoma. Kutukimbia Dodoma haiwasaidii. Warejee hapa Dodoma kwenye pichi hii hapa. Tutawapatia udambu udambu. Sisi ni wakubwa, hawa wametoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo niwape pole, lakini nishukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza. Kwa kweli hamjanivua nguo. Mitaa yote ya Dodoma ambayo tulizunguka, vyuo vyote ambavyo tulikwenda kufanya hamasa, tukianza na wanangu wa UDOM, tukienda na Mipango pamoja na Ombolo, wamekuja wamejaa, na mashabiki wengine wote. Niwashukuru sana na niwaahidi kwamba tunataka kupeleka mabasi makubwa yasiyopungua matatu Tabora kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Vibe hili linaendelea. Nimeshamalizana na bwana mdogo, namwambia Christina Mwagala kwamba ninakuja. Alitaga hapa mayai matatu na kwenda tena kumtagisha kwao mayai mangapi? Matatu. Shukrani sana.
Kuna laki alikuwa
Iko wapi ile laki uliahidi kwenye redio? Nashukuru sana ndugu, nitakupa 20,000.
Kwani kuna sababu ya kuitoa?
Uliahidi laki.
Alama tatu hazikutoshi.
Kama hauna hela unasema kwamba sina hela na kusamehe.
Hela ninayo.
Mimi ni mtu mwenye dini safi.
Hela ninayo.
Tunaomba au wakusaidie kulipa.
Hela ninayo. Sitaki kusaidiwa. Alama tatu hazikutoshi kaka.
Lete laki. Lete laki shekhe.
Bwana, mimi nikupongeze.
Asante sana.
Umefanikiwa kupata alama tatu.
Nashukuru sana.
Lakini ukienda kugusa miili ya wachezaji wako sasa hivi, kwa namna ambavyo mpira mkubwa tumeucheza hapa, watakwambia kwamba
Ndio. Ndio. Umecheza na wagonjwa Isa, wamepata ajali, yani wagonjwa. Juzi askari kapigwa na wagonjwa, leo nyinyi mmepigwa na hao wagonjwa.
wagonjwa kila siku unaumwa. Si ulisema juzi, ngoja.
Tunakwenda Tabora na hao wagonjwa 14, nakwenda na mkanda tena Tabora, nikitoka hapo na msaka sijui Yanga sijui Simba na wagonjwa wangu hao na msugua tena.
Juzi ulisema subiri. Subiri. Subiri, subiri kijana. Subiri kijana. Ulitangaza hadharani.
Nimekushenyenta sijakushenyenta?
Ulitangaza hadharani.
Nimekushenyenta au sijakushenyenta?
Ulitangaza hadharani kwamba wachezaji wako wote wamepona except wale ambao wako serious. Kwa wewe una wagonjwa.
Sio wamecheza, ninao wagonjwa.
Alafu tumeona Watanzania wameona ushindi ambao mmeupata.
Ndio. Ndio, halali.
Kwenu nyinyi ni halali, lakini sisi tunasema
Halali. Kwa hiyo unamwambia kwamba refa alikosea kutupa penati.
refa ni binadamu.
Alikosea. Kwa hiyo unasema sio penati halali.
Refa hayo sasa unayasema wewe, kumbe haikuwa halali ile shaka.
Sema ndugu yangu, tukukute kwenye nini? PDF.
Kwa hiyo unanichonganisha.
Nakuchonganisha, kuta kwenye PDF ya bodi ya ligi.
Unanichonganisha. Kwa hiyo kimsingi niwapongeze wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Wachezaji wetu so wenu.
Okay, sawa.
Wamecheza mpira mzuri sana. Timu yetu ilikuwa ina watu wengi wageni. Namna ambavyo tumecheza leo inaonyesha kwamba kuna mwanga unakuja huko mbele. Kitu ambacho nasikitika ni kwamba hii ni duru ya pili. Ingekuwa kama tunaweza kucheza tena na nyinyi, ningeomba hizi maiki zote zingekuja kuwa mashuhuda, lakini
Kesho njoo tucheze tena. Hata kesho wewe. Au waambie watoke kule warudi hapa. Mbona wameondoka?
kesho hapana. Ligi sitasimama, takuja.
Sawa. Sawa, karibu sana.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi sina la kuzungumza kwa sababu nimeloa, nimepoteza mchezo mechi tano, tumepata alama 2, sio dalili nzuri.
Na haichekeshi.
Kwa hiyo na haichekeshi na haifurahishi. Kwa hiyo lazima tuinue vichwa vyetu kwenda kuona namna gani tunapambana kwenye mechi inayokuja dhidi ya Wajelajela tukiwa nyumbani. Ni mechi ambayo inakwenda kuwa ya do or die. Kwa vyovyote ambavyo itakavyokuwa, ni lazima tupate alama tatu kwenye huo mchezo. Baada ya hapo nitamfuata Chukuchuku kwa sababu Chukuchuku alama zangu tatu anazo.
Kachukue.
Najua wewe Tabora unaenda kupoteza.
Ninazo tatu. Sipotezi, chukuchuku nachukua zingine tatu, chukuchuku nampigaga nje ndani.
Una alama 26. Ngoja, subiri, wewe una alama 26.
Ndio.
Si ndio? Mimi nina alama 22.
Ndio.
Ndamfunga afande pale wa Jelajela.
Nani umfunge wewe prison? Utamfunga prison wewe?
Namshonyeta pale.
Wewe.
Namtia chuma zake tatu, nakuwa na, sikiliza sasa hesabu, nakuwa na 25.
Mama. Nimekaa pale. Wewe ukimfunga prison mimi na hey.
Chukuchuku ananipa tatu zinakuwa 28.
Sawa.
Nakukaribisha.
Sawa, asante sana. Nitakuazima wakakusaidia.
Mashabiki una. Watu wanaingia kwa bukubuku, alafu unajisifu mbele ya mic hapa watu wameingia kwa bukubuku.
Wewe kafanye bure kama utawapata.
Isa, ulisema kwamba kuna mabasi yametoka Tanzanite kwa la.
Hujaona kaka?
Hatujayaona.
Ana basi bwana wewe,
Hamjaona kaka?
Hatujaona.
mabasi kwa wapi? Wewe kwanza nani Babati anapenda mpira bwana?
Kijana nakusikitikia.
Isa, kwa kifupi tuambie, tunaona Babati mnakaka viingilio 20,000 30 uwanja unajaa. Leo buku
Asante sana Walter. Huyo hajui. Nilimwambia sisi viingilio vyetu kima cha chini shilingi 10,000.
Ndio.
Na ule uwanja wao unajaa mpaka watu wanakosa sehemu ya kukaa.
Ndio.
Wewe ni shahidi.
Mna point ngapi?
22.
Asante. Niwashukuru sana waandishi wa habari, mkapumzike, hana jipya.